Sasa ndugu yangu, eh? Wewe katika ile nyumba uling'ang'ania sana nyumba iuzwe iuzwe, mimi nikajitolea shilingi milioni 10, eh? Kukupa milioni 10 sasa hivi hela zako zote sasa tumetumia sasa hivi zimeisha, wataka urudi katika nyumba hii. Nyumba sasa hivi hupati kitu, na ukitafuta hasa maana sisi kama unataka kurogwa wewe tuchokoze tu familia yetu, eh? Mimi naongea wewe unachezea simu, eh? Unakunja mikono mie kaka yako mimi, kaka yako mimi, eh? Wewe subiri, wewe mpaka sasa hivi nikupige vibao ndo tutajua sasa, eh? Wewe vipi babu wewe? Wewe mdogo wangu, wewe una akili kabisa, una akili kabisa. Skuli hujasoma, wewe kule hujasoma, kila kitu hujafanya wewe. Chuoni pia umekimbia. Unafika alifu na auna tu mbio umeenda zako mbio. Sasa hivi sasa hivi ndio umeamua urudi hapa. Hapa sasa hivi mara wewe kama unatafuta kurogwa, wewe utafuta wewe uhasama na sisi familia yetu. Sasa hivi tutakuroga sababu hata udugu sisi tumeshavunja kuhusu, hatukutaki tena. Eh? Wewe sasa hivi utakuwa uondoe kabisa katika familia yetu. Hatukutaki bana. Wewe kila siku wewe tu mtu. Ah, wewe kuchoka bana. Nyumba ling'ang'ania iuzwe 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 iuzwe. Sasa hivi bwana, sasa hivi tunakaa ndani sasa hivi pesa ndio umetumia sasa hivi unasaisha unataka tena katika familia. Hatukutaki tena. Ha? Wewe ondoka bana. Ah, kaka hebu nisikilize mimi mdogo wako kaka. Damu nzito kuliko maji mdogo kaka. Sasa unajua nini kaka, mimi zile kweli milioni 10 mlinipa. Lakini nafika zangu kule stendi, nimeenda zangu Bongo, stendi pale Ubungo hela zikaibiwa, ndo nikakaa kule miezi 4 miezi 5, nikatafuta nauli ndo nikapata nauli ya kuja huko. Mimi mdogo wako nilikuwa nalala stendi pale, yaani nilikuwa nipo nipo tu, eh. Sasa mimi nitafanya nini sasa kaka? Kaka mimi nakuomba kaka, eh. Sio kama ninadharau kaka, mimi sina dharau kaka. Sio kama wewe unaongea mimi nachezea simu, ah, hapana kaka. Hapo kulikuwa kuna mtu kanipigia, nilikuwa nimeomba kazi kaka. Eh? Sasa nilikuwa nataka nimsikilize, lakini kaka umenichana. Sawa kaka, lakini kaka nataka kuongea na familia kaka, nataka kurudi zangu nyumbani kaka. Na katika ile nyumba mie sitong'ang'ania kitu chochote kaka. Mimi nitakuwa hifadhi yangu kulala tu kaka. Eh? Kaka nakuomba kakaangu, mimi kaka. Mimi stendi kule da, yani nilipigwa na mbu mpaka nikaumwa na malaria nikalazwa hospitali kule miezi 2 nakwambia. Kuja kupata fahamu hivi ndo nikajikuta pale hospitali, mazingira ya pesa nini nilikuwa sina, akatokea msalamu akanisaidia, ndo akanipa pesa ya nauli kaka, ndo nikarudi tena huku Zanzibar kaka. Kaka nakuomba kaka, kaka. Ha? Sawa mdogo wangu, sawa, mimi nimekuelewa. Sasa mimi chanzo cha kufanya vyote vile, mimi nilikuwa nataka ubadilike, sababu mwenendo wako ulikuwa mbaya. Eh? Sote nakwambia asofunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Unaona sasa ulimwengu ulivyokufunza sasa hivi, sasa huna pa kukaa, huna pa kula. Eh? Sasa mimi sawa, lakini nimekusamehe, lakini sasa mimi inabidi mimi niende zangu. Eh. Sawa kaka, kaka nimekuelewa kaka. Eh, tarudia tena kaka. Najuta mimi mdogo wako kaka. Sijui kwa nini sitarudia tena. Yaani nimegundua kwamba kukaa mbali na familia ni sasa kujitia na mikosi tu. Eh? Haiwezekani da. Na basi sawa, mimi naondoka baadaye, utanipigia simu tutajenga zaidi. Sawa mdogo wangu? Eh. Kabisa automatic. Eh, da, na ingekuwa sio msaada wa kaka sijui hata leo ningelala wapi leo. Sijui hata ningekula nini. Da. Kweli dunia kubwa. Da. Nimeamini tu. Da. Ah, maisha haya.